With them.
Shirika la pensheni la Chuo Kikuu cha Moi limeanzisha mpango mkakati wa mwaka 2024 hadi 28 kwa lengo la kupiga jeki pato la wanachama wake kutoka kwa hazina ya baada ya kustaafu. Kwa mujibu wa uongozi wa shirika hilo, kuna mikakati ya kukuza kiwango chao cha akiba kutoka kiwango cha sasa cha shilingi bilioni 14 hadi shilingi bilioni 20 kufikia mwisho wa kipindi hicho cha miaka 5. Afisa mkuu wa mamlaka ya mafao ya kustaafu RBA, Charles Mashira, alikuwa mgeni wa heshima kwenye hafla hiyo ambapo alihimiza vyuo vikuu kutuma pesa za pensheni za wanachama wake mapema.
Look at the growth of the scheme in terms of numbers. I see the aspirations that by the end of this strategic plan, we aim to grow over beyond 20 billion Kenya shillings, if all is done as committed in this strategic plan. But that must also go with enhancing the benefits payable to the members. I look at your commitment and the pillar on the members' welfare, and I want to congratulate you because you're also embedding in this pillar financial sustainability of this retirement benefit scheme. In my view, the four pillars focus on improving the members' outcomes, which is the ultimate desire of the sponsor who set up this scheme. The desire of Moi University, the desire of University of Eldoret, the desire of Rongo University, the desire of Arupe, the desire of all those other universities that I've not mentioned is only one, that we do not want to see our people, the people who have served in the universities, exiting and retiring in destitution.
Katika juhudi za kukomesha ukame